Endelee. Sawa, juzi Jumatano usiku
Mkuu, samahani, ni juzi Jumanne usiku kuamkia Jumanne.
tulifanya operation ya baada ya kupata taarifa tukafanya operation za kubaini mashehena mengi, mashehena yanayouza kwanza pombe ama vileo bandia, pili kwenye zile wanazouza halali wanafanya hivyo bila kuwa na leseni yoyote wala kuwahi kulipa kodi kwenye Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hiyo tulifanya msako usiku, niliwaita Mamlaka ya Mapato Tanzania, nikawaviita vyombo vyote vya dola na tukawa na wataalamu kutoka TBS, wataalamu maafisa mabiashara kutoka ofisi ya mkurugenzi. Kwa hiyo tukafanya operation pale, na tulipofika pale kama mlivyoona lile duka na nyuma yake kukawa na mashehena ya kutosha. Kwa hiyo siku ya pili tukaacha ulinzi pale na tukaagiza sasa TRA na mamlaka zote ambazo zinahusiana ziingie pale kazini wakiongozwa na TRA na Takukuru. Kwa hiyo wakafika pale na jambo la kushangaza wakagundua tena bidhaa nyingine feki nyingi. Wakagundua karibu carton 200 za pombe tofauti tofauti, karibu 100, carton 195. Nyingine zilikuwa zimefukiwa kwenye magunia ya mbolea, ambayo hata mbolea hiyo ambayo ilikuwa ni shehena za kutosha hazikuwa na vibali ama za TPRI ama bodi ama NFRA ambayo inadhibiti na kutoa vibali kwa ajili ya uuzaji wa mbolea. Kwa hiyo tukakuta zimefukiwa ndani, pombe zimefukiwa katikati kontena zote zile. Tukagundua duka lingine la upande, wakagundua duka lingine la upande wa chini ambalo ni Agrovet, ambalo wanauza kwanza hawakuwa na leseni, lakini ndani ya zile mbolea tena zikakutwa pombe ambazo kwanza ni bandia, lakini pili stika zake zina mismatch, zile stika za TRA zile za juu zina mismatch na kwa mfano stika inayokuwa issued kwenye maji inakutwa iko kwenye unga kama mfano niliotoa siku ile. Kwa hiyo tukakuta nyingi na hizo stika zote zikawa zina mismatch. Kwa hiyo moja, tumekubaliana kwamba Takukuru sasa waendelee na kazi yao na TRA kuestablish kodi halali ya serikali iliyokuwepo. Mbili, hatua zichukuliwe kuhusu uharamu wa mtu kufanya biashara asiyokuwa nayo na kibali nacho. Lakini tatu, tumekubaliana TRA na Takukuru waende sasa mwisho. Kwa mfano wakikuta stika iliyopaswa kuwa kwenye kiwanda C iko kwenye kiwanda A, waende mpaka kule mwanzo wagundue stika zilitokaje kwenye kiwanda chao, ni nani alizitoa, nani alizisupply na zilimfikiaje huyu. Lakini pia kwa msaada wa huyu atatuambia sasa hizo pombe feki zinazotengenezwa zinatengenezwa wapi na ni nani ana supply hizo stika, kwa sababu kwa container, kwa idadi ya pombe zilizoko pale, huyu mtu anafahamiana na huyo mfanyabiashara au hicho kiwanda kinachozalisha pombe za aina hiyo. Kwa hiyo hata yuko TRA wanaendelea naye na mazungumzo mpaka tutakapofika mwisho kwa ajili ya hatua za kisheria na za kikodi, ili kodi stahiki ya serikali ipatikane na yeye apate haki yake stahiki kwa mujibu wa sheria kwa haya ambayo aliyafanya. Kwa hiyo niwaambie wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika sana kuhusu biashara zao kwamba zinashuka. Sasa sisi sasa tunapata mashaka kwamba inawezekana hii ndo aina ya biashara mpya iliyozuka ambao wanaifanya, kwa sababu yule mtu mwenyewe amewataja watu wengi ambao walikuwa wanashirikiana nao. Ametaja, imeonekana kuna baadhi ya maeneo ambayo alikuwa anachukua bidhaa anazileta zile baadhi ya lale anazileta kwake, lakini yeye mwenyewe anasema kule anapochukua hapati risiti. Sasa hilo nimetoa maelekezo, tumetoa maelekezo lifuatiliwe mpaka kwa wale masupplier wake, na kwa hivi ambavyo sio halali basi utakuwa ni utaratibu mpya ambao kwa namna yoyote ni lazima tutaukomesha.
Kwa ajili ya kuongeza mapato ya serikali ili kodi hizo zikaende kuwasaidia Watanzania wengine.
Na hatua hizi ambazo mmezichukua sasa, labda mmebaini mpaka sasa hivi amesababisha labda hasara kiasi gani?
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ndo wanaendelea na kufanya ukokotozi huo, na wao ndo watakuja na majibu, kwa sababu jana usiku kwa vifaa vyote wamefanya stop karibu masaa 48. Jana ndo usiku ndo wamenitaarifu kwamba wamemaliza kufanya stop ya vitu vyote. Kwa hiyo baada ya hapo na wameenda kwenye duka lingine pembeni, na liko duka lingine mbali kidogo, sehemu moja inaitwa Mula. Kwa hiyo baada ya hayo yote sasa wata establish, na bahati nzuri hawakutani na document ambazo ni halali kwa ajili ya malipo halali ya serikali. Kwa hiyo baada ya hapo ndo wata establish sasa kwamba ni kiasi gani kimekwepwa na kwa muda huo, alafu utawekwa utaratibu rahisi wa kuzirudisha fedha za wananchi kwa wananchi wote.
Yawezekana mtu huyu ni mmoja, lakini pengine wapo wafanyabiashara wengine wa namna hiyo. Nini wito wako kwa wafanyabiashara wa namna hiyo?
Mimi si ni, wasome nyakati ili watendewe haki, wanao watende haki kwa fedha hizi za wananchi wote. Hizi fedha maana yake ni kwamba tunawaachia watu wanalalamika, wale wa kule juu ambao ni mabulk suppliers na viwanda, mzigo mkubwa unabebwa nao huko juu, lakini unabebwa pia na hapa chini kabisa kwa walaji. Hawa wafanyabiashara hapa katikati wao ni kuchezesha tu michezo ili isaidie kuwawekea wao unafuu, wakati kimsingi wao ndio wanakwepa kodi. Wakilipa kodi kwa haki na biashara ikawa ya haki, hawataona senti imepotea wala hawataona chuma kimekaza. Kila mtu akifanya wajibu wake kwa haki, kutakuwa na usawa kati ya wazalishaji, kati ya wale wakubwa na wadogo, na hiyo gap itakuwa sahihi na kila mtu atakula kulingana na jasho lake.